Lakini huyu mwambieni kwamba sasa kwa muda ule karibu miaka miwili sasa hivi hatoi pesa.
Au zaidi,
Kwa hiyo mimi nadhani mwambie atafute pahala aende, lakini na hii yadi hii iondoke.
anazidi miwili.
Hii sio yadi. Halafu si yadi tu kwamba hata gari inokuwa mbovu anakuja kuiweka hapa. Sasa mpaka fiber analeta hapa.
Mpaka maboti mafaiba
Sasa mimi nadhani tukubaliane, hii ni sura ya mji, huku ndo uwanja wa ndege, wageni wanaanzia hapa. Manake gari inawezekana ukasema imepaki, boti imepaki hapa baharini.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ Haji Omar Kheri ametoa siku moja kuondoshwa kwa yadi ya magari iliyopo Mazizini Supermarket ambayo haileti haiba nzuri katika maeneo hayo, pamoja na kumtaka mmiliki wa supermarket iliyopo Mazizini kuondoka katika eneo hilo kutokana na kutolipa kwa muda mrefu.
Nachokusudia hasa kumsaidia hivi vikundi kuviengeza, kwa sababu sapoti yake vikundi ndio itakayomsaidia, kwa sababu ufanyakazi wa manispaa katika swala hili kidogo.
Aha. Ehe.
Kwa hiyo nafikiria hili swala la vikundi, atakapoongeza vikundi ndio atakapopata msaada zaidi.
Ehe. Kwa hiyo unashauri kwamba vikundi vya ushughulikiaji bustani viengezwe.
Viengezwe.
Maana nyinyi mko peke yenu. Kuna vikundi vingapi mkurugenzi kwenye katika kushughulikia bustani?
Sisi tuko peke yetu. Viwili mheshimiwa.
Kwa hiyo bustani yote hii na kila kikundi kina watu wangapi?
20.
Kweli ni changamoto.
Hayo yamekuja baada ya Waziri Haji Omar Kheri akiwa katika ziara ya utekelezaji wa majukumu ya mabaraza ya manispaa iliyoanza jana na kuahidi kuondosha changamoto zilizopo katika utekelezaji wa kazi mbalimbali zinazoendelea kufanyika.
Kwa hiyo tumefika, tumeangalia, tumejionea penye changamoto tumeona, tumetoa maelekezo kama mlivyosikia. Ziara yangu ilianza toka jana, nimetembelea maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo nimeona changamoto, lakini nimeona na mafanikio pia ambayo yamepatikana, kwa sababu sio changamoto peke yake, lakini na mafanikio pia. Baada ya ziara hii wananchi wategemee mambo mazuri tu, kwa sababu ni hakika kwamba baada ya ziara hii yale ambayo tutakuwa tumeelekezana, watendaji, viongozi wameona zile changamoto, na nimesema hizo changamoto tuzigeuze kuwa ni fursa badala kubakia kuwa ni changamoto.
Dhamira hasa ya ziara hii kwa upande wa Mheshimiwa Waziri ni kukagua kwa kuona hali halisi ikoje katika maeneo yote hayo, ili kusudi kama yeye msimamizi mkuu wa wizara hii au ofisi hii ambayo ni ofisi ya Rais Tawala za Mikoa aweze kuwa na uhalisia wa mambo yanavyokwenda kwenye maeneo yote hayo. Sasa kwa mnasaba wa suala la usafi, tulilenga ndani ya mkoa wetu kuwa na upendezeshaji wa mji au beautification of the city. Tunatoka kwenye suala la usafi tu kuzungumzia usafi pekee na tunakwenda kwenye dhana ya upendezeshaji. Kwa nini tunakwenda huko? Tunakwenda huko kwa sababu mkoa wetu au mji wetu kwa uasili ni mzuri, kwa uasili. Lakini uasili wowote usipotunzwa, uzuri wake na haiba yake inapotea. Kwa hiyo ndio maana tukaja na dhana ya upendezeshaji ili tuendelee kutunza uasili na kuongeza yale yote mazuri yanayoweza kuongeza haiba ya uasili tulionao. Waziri ameona na nadhani pamoja na changamoto nyingine zote kwenye eneo hili la kutunza bustani, ameanza kuona ni kwa jinsi gani tumeanza. Dhamira yetu ni kupanua shughuli hizo kwa maeneo mengine mbalimbali.
KTV iliwageukia wakurugenzi wa manispaa ya mjini na Magharibi B na kujua nao wanalipi la kueleza wananchi na wafanya biashara kuhusiana na kuweka mazingira safi.
Ni kweli kuna baadhi ya watu au wafanyabiashara kwa kweli tumekutana na changamoto hiyo, kuto kuweka mazingira yao katika hali ya usafi au mazingira mazuri. Na kwa kweli mimi nishukuru leo ziara hii ya Mheshimiwa Waziri, amepita maeneo mbalimbali na ametuelekeza maeneo na hatua mbalimbali za kuchukua. Kwa hiyo sisi Baraza Manispaa cha kufanya sasa hivi tutakutana na muhusika wa hapa na kumpa hayo maelekezo ili aweze kuchukua hatua kuleka hali mazingira ambayo yanahitajika. Kwa hiyo niseme sio kwake yeye tu peke yake, na kwa wafanyabiashara wote lazima tuzingatie mazingira na haiba ya mji. Sasa wito wangu mkubwa ni kwamba wafanyabiashara basi tuwe na tabia ya kuona anasafisha maeneo yao, yanaweka vizuri, basi biashara zetu ziende vizuri. Na sisi manispaa tukiona mazingira yamekaa vizuri na biashara zinaenda vizuri, ndio faraja yetu.
Katika maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, tayari Tunapaswa kuchukua hatua za papo kwa papo, hususan kwamba tuone namna gani ya kuimarisha usafi wa mji. Hilo alilizungumza sana kwamba hatua tuzichukue kwa upande wa madiwani, wananchi washiriki kamilifu katika kuimarisha usafi wa mazingira. Hivi sasa hivi kiukweli mji wetu unahitaji nguvu za pamoja, mji wetu unahitaji kuona namna gani tunaimarisha usafi wa pamoja. Usafi usiwe ni wa baraza la manispaa pekee, wananchi washiriki kikamilifu katika kuimarisha usafi, kadhalika na kuzingatia masuala mazima mipango miji. Watu ama wananchi wasijenge ovyo, wasijenge bila kufata utaratibu. Mazingatio ya ujenzi kwa kufata mipango miji lazima wayaheshimu. Unapoelekezwa jenga kwa utaratibu gani, hapa usijenge, manake ni lazima mtu asijenge.